Kwa jina naitwa Arif Suria, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana, Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Sosi ya kazi hii imeanzia kwenye kitengo cha tablighi. Tablighi moja katika kazi yake kutembelea wagonjwa. Alhamdulillah, katika kutembelea wagonjwa tumegundua wagonjwa wanakuwa na matatizo madogo madogo tu ambayo zinasababisha wanakuwa muda mrefu hospitali. Alhamdulillah, kupitia timu zetu za tablighi tumekwenda katika mahospitali mbalimbali tukawahudumia wagonjwa, lakini tukawaona hawa wa mjini tunawahudumia na wilaya tunawahudumia, je, wa vijijini? Ndio tumefika katika vijiji. Alhamdulillah, tumefanya kazi Kisarawe, tumefanya kazi Mkuranga, tumefanya kazi Rufiji na leo tuko hapa Bungu ambayo ndio wilaya ya Kibiti. Watu kama hawa, mzee kama huyu hana uwezo wa baskeli kwenda hospitali, hana uwezo wa nauli kwenda hospitali, hana uwezo wa mtu kumshika mkono kumpeleka hospitali. Lakini ukimfuata kijijini hapa unamhudumia huyu, angalia anapigwa drip, kumbe hali yake ilikuwa taabani huyu. Wengine wale pale wale wanahudumiwa pale. Wale wenye maradhi madogo madogo tunawapa dawa, sindano hapo hapo, lakini wale ambao wana maradhi makubwa tunawapeleka Dar es Salaam katika mahospitali makubwa, kama upasuaji, kama nini, yote yatafanyiwa pale. Niwaombe, tumuombee sana dua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye fikra hii ameisimamia na amenisisitiza sana kukimbilia katika vijiji mbalimbali kuwasaidia watu ambao wana shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu. Lakini vile vile Sheikh wetu wa wilaya hapa akajitahidi sana kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Mkuu wetu wa wilaya mashallah Karnali Ahmed Abbas Ahmed naye amefanya kazi kubwa sana kufanya mawasiliano na Mheshimiwa Mufti mpaka sisi tumefika hapa. Lakini vile vile serikali yote kwa ujumla, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwekea utaratibu mwepesi na Wizara ya Afya kaipunguzia majukumu. Sasa hivi Wizara ya Afya inashughulika na afya tu, wazee, watoto na nini, hiyo sekta nyingine kaiweka kwa ajili ya wizara nyingine, lakini afya ni afya tu. Lakini vile vile tunamshukuru sana Waziri wa Afya pamoja na mganga mkuu wa serikali, amejitahidi sana wakati wote, saa yote tulikuwa tunapohitaji sisi msaada ili tufanikishe mazoezi kama haya, wao walikuwa wako tayari kutusaidia. Lakini vile vile tumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ambaye alinikusanyia madisi wote. Siku moja alikuwa na mkutano nao pale Kibaha, alafu akaniita mimi akatutambulisha nao na akatuunganisha nao, tukaweza kufanya kazi Bagamoyo palipotokea maafa, mabweni ya shule yalivyoungua, tukafanya kazi Mafia palipotokea maafa, majumba yameungua 7. Alhamdulillah, sasa hivi tunajenga huko. Alhamdulillah, tumefanya kazi Mkuranga na Rufiji pamoja na Kisarawe, zaidi ya wagonjwa 3,000 tumewashughulikia, wagonjwa wenye maradhi madogo madogo, lakini wagonjwa wengine walikuwa wanahitaji upasuaji, wanahitaji operation kubwa kubwa, tumewapeleka Dar es Salaam zaidi ya wagonjwa 250. Hata hii hapa watashughulikiwa hawa kwa maradhi waliokuwa nayo madogo madogo, lakini akitokea mtu mwenye maradhi makubwa ambaye anatakiwa kupelekwa Dar es Salaam, inshallah sisi tutampeleka na tutamhudumia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamlipia gharama zote, hatokuwa na jambo lolote katika kushughulika na malipo. Sisi inshallah tutawajibika katika kulipa na mgonjwa atatibiwa vizuri inshallah, na atarudi hapa kijijini akiwa yuko salama na afya yake njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri mkuu wetu wa mkoa Bakar Kunenge, lakini vile vile wote ambao wameshiriki katika zoezi hilo kulikamilisha, Allah ajaze kheri wote. Timu zetu za madaktari mashallah wanajitolea, dereva wetu wanajitolea, watu wote watendaji wetu wanajitolea, na nyinyi vile vile waandishi wa habari mmejitolea kuja mpaka hapa ili hizi taarifa ziwafikie watu wengi na wengi waweze kuwasaidia watu wengi na wengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wote. Nawashukuru sana, asanteni.
شكرا، نورت دربي، شكرا.